Ninayekualika katika kipindi cha Mambo Leo kwa siku ya leo, langu jina ni Salome Mlay. Makinika nami wasaa huu ninapoanza hadi pale nitakapofika tamati. Yes, na moja kwa moja sasa tuanze kwa kuangazia vichwa vya habari ambavyo vina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Jamani. Ili dirisha la usajili kwa kweli lifungwe. Mimi mwenyewe kichwa kinaniuma. Jana kuna mtu ananiambia ni kazi yenu ni ngumu, leo unasema habari hii, kesho unakanusha mwenyewe. Jamani. Haya sasa tugeukie vichwa vya habari ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii. Na kichwa mojawapo ni kwamba Yanga yaigeuka Simba, mabingwa watetezi washinda bao 1-0 na kutoa ngao ya jamii. Hongereni sana wana Yanga. Yanga ya mtawala Simba tena, Manqoba amshinda Steve Barker katika Kariakoo Derby ya ngao ya jamii. Ni kichwa kingine hicho ambacho kina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Fei Toto, sakata lake la waka. Azam FC imeweka wazi kuwa haitaki kumwachia kiungo huyo licha ya kuviziwa na Simba na Yanga. Yenyewe haitaki kumwachia. Yaani hata namna wanavyopambana kuendelea kuweka dau kubwa, lakini Simba wamesema bwana, sisi hapa hatutoki. Unashangaa mtu bwana amekuja kwenye maisha yako anakung'ang'ania, unaona basi unapendwa. Kumbe kuna kitu amekiona ambacho kina manufaa kwake, anajua kabisa. Fei Toto, swala la Fei Toto limeingia kwenye saa zake. Sakata la usajili wa nyota huyo limeendelea kuwa moja ya gumzo kubwa la usajili Tanzania. Ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa bado mwafaka haujapatikana, japokuwa Azam wamekuwa wakisisitiza mara kwa mara kwamba Faisal ni mchezaji wao, lakini klabu ya Simba na wenyewe wamekuwa wakisema kwamba wanamuhitaji, wanamtaka Faisal awe katika kundi lao kwa msimu huu hapa. Simba yapata presha baada ya kufungwa na Yanga. Hapo ulipo kama uko na shabiki wa Simba mwambie pole, alafu angalia mapigo yake ya moyo yako sawa. Yako sawa, angalia jamani. Kuna wengine wamepata pressure ujue. Mashabiki na wadau wakianza kuhoji maandalizi ya msimu mpya. Yanga na Simba kuelekea Afrika. Timu hizo zimepangwa na Gaborone United na Mighty Wanderers katika hatua ya awali ya CAF Champions League. Kwa mechi ya jana kuelekea huko kwenye hizo mechi zinazoendelea hizo Gaborone United pamoja na Mighty Wanderers ambazo zimepangiwa klabu ya Simba na Yanga. Kwa mchezo wa jana unaona timu yako ikitoboa ikicheza na hizo, unaiona wapi? Okay, tukigeukia vichwa vya habari ambavyo vina trend huko kwenye mitandao ya kijamii katika bara la Afrika. Ni kwamba Nigeria na South Africa, Super Falcon na Banyana Banyana wakutana leo katika pambano muhimu la WAFCON World Cup qualifications. Malawi imeendelea kuvuta attention, mafanikio ya soka la wanawake na kufuzu World Cup kwa mwaka 2027 yameibua mjadala kuhusu uwekezaji wa FIFA barani Afrika. CAF yaweka ramani ya msimu mpya. Super Cup ya Afrika imepangwa Tshwane, Afrika Kusini, Novemba 8. Mamelodi Sundowns versus USM Alger. Okay. Na mvutano wa Kongo na Rwanda wafika kwenye soka. Tensions za kisiasa zimeanza kuonekana kwenye moja ya mashindano makubwa ya klabu Afrika. Tukigeukia sasa pale barani Ulaya, miongoni mwa vichwa vya habari ambavyo vina trendi huko ni kwamba Lakers wauzwa kwa rekodi ya dola bilioni 12. Josh Kushner na Bob Iger waingia kwenye moja ya miamala mikubwa zaidi katika historia ya michezo. WTA yaanza vipimo vya kigenetic. Jessica Pegula athibitisha kuwa testing imeanza, hatua inayozua mjadala mkubwa kwenye tennis. Haya, tukigeukia katika dirisha la usajili linachanganya mambo huko Ulaya.
Ni miongoni mwa kichwa kingine cha habari ambacho kina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Manchester United, Arsenal, Chelsea na klabu nyingine zikiendelea kusaka majina kabla ya msimu mpya. FIFA na Infantino kwenye mjadala mkubwa. CAF President Patrice Motsepe amesema hatma ya Infantino inapaswa kuamuliwa na wanachama wote 211 wa FIFA. Swala la Infantino linaonekana linaendelea kuwa jambo zito. Okay. Hii ndio ile maana ya kuambiwa kwamba bwana, ukifanya kazi katika taasisi hakikisha kwamba hata kama ukiwa na wazo washirikishe wenzako, usijichukulie maamuzi peke yako. Josephat anasema Feitoto welcome kwa Yanga, I'm from Uganda. Thank you. Hamisa anasema Yanga bingwa by Hamis Kichere Masea kutoka Nyamongo Tarime Mara. Asante. Joseph anasema Yanga juu. Abdul anasema dada vipi dili la nani? Sijakuelewa Abdul. Iskara anasema waliosema Yanga amefungwa kiko wapi? Juma anasema dada, kwa nini Mangungu huwa avai jezi za Simba? Hilo swali kwangu ni gumu kujibu jamani, sijui kwa nini. Ingebidi tumpate yeye ajibu mwenyewe. Pengine anakuwa na allergy na rangi fulani. Mimi wakati nasoma sekondari nilikuwa na mwalimu. Kulikuwa kuna mwalimu ambaye alikuwa ni second master. Yaani sikuwahi kumuona katika maisha yangu ya shule pale mpaka namaliza, sikuwahi kumuona akiwa amevalia trouser ya color black. Sasa siku moja wakamuuliza mwalimu, kwani wewe huna suruale ya rangi nyeusi? Mbona huvalia suruale za rangi nyingine lakini rangi nyeusi hatujawahi kukuona ukiwa umevaa? Unajua tena wanafunzi wakaanza kusema huu ni masharti ya mganga mwalimu ili wanafunzi wako tufaulu. Mwalimu akasema hapana, mimi baada ya kumaliza elimu ya msingi nikaingia sekondari tangu form 1 mpaka form 6. Yaani shule niliyosoma form 1 mpaka form 4, uniform ilikuwa ni unavaa trouser ya color black na shati la color white. Nimeenda form 5 na form 6 nimekuta sare ni ile ile, suruale nyeusi, shati jeupe. Kwa hiyo kwa miaka 6 nimekuwa nikivalia rangi nyeupe na nyeusi. Kwa hiyo suruale nyeusi, suruale ya rangi nyeusi siipendi kabisa, yani imenitoka manake nimeivaa muda mrefu. Alafu sasa ukizingatia maisha ya shule, kuna wakati nikiona inakuwa inanikumbusha machungu. Kwa hiyo uliouliza kuhusiana na Mangungu kutokuvaa jezi hiyo, pengine ana sababu zake binafsi ambazo sisi wengine hatujui. Inabidi tutafute namna ya kupata hilo jibu. John anasema nimekuona live kipenzi changu. Vipi jana tumebeba pamoja ubingwa au umeumia pamoja na wazee wa Inya? Ubingwa tumebeba bwana. Wanasema furahi nao wafurahiao, lia nao waliao. Katelefoni anasema ila kumtetea Dumbia ni kazi sana. Jamani, mpeni muda kijana, mbona yuko vizuri jamani, alipambana kwa namna yake hivi jamani. Yani tuseme tu ukweli, hivi we unaumwa, iwe umeenda hospitali umepima ukapewa dawa, iwe umeenda kwenye duka la madawa umenunua dawa, yani tuseme kwamba ile dawa ukinywa tu unapona muda huo huo jamani. Sina, inahitaji muda dawa ifanye kazi mwilini, ndio maana kunakuwa na dozi. Dawa hii utakunywa vidonge viwili mara tatu kwa siku, utakunywa kidonge kimoja kwa siku mara moja. Jamani, mmemwandama sana Dumbia jamani. Tugeukie katika kipengele cha uchambuzi wa mechi. Dakika 17 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. YouTube hapo utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza fanya kusubscribe. Subscribe, subscribe. Na kukumbusha tena, usipo subscribe utakuja kujikuta unaanza kujutia ni channel gani ile ambayo wana vipindi vizuri vya michezo. Yani haya, nimekukumbusha subscribe alafu gusa kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa. Na swali la leo hapo YouTube linauliza, baada ya Yanga kuifunga Simba katika mechi ya jana, nani ana kikosi bora kwa msimu huu hapa?
Tukikumbuka siku za nyuma bwana, kocha wa Simba Steve Barker alisema kwamba msiwahukumu sana wachezaji kwa zile mechi za kirafiki kipindi kile wakati wanacheza CECAFA Kagame Cup. Akasema msiwahukumu sana, subirieni mechi ya jana, mechi ya ngao ya jamii. Haya, endeleeni sasa, jukwani lenu. Mtoto wa mama anasema Yanga. Haya bwana, sawa sawa. Feitoto anasema Salome, napenda kusikia sauti yako. Asante sana Feitoto, mi napenda kuona ujumbe wako, najua uko pamoja na mimi. John anasema Dumbia hana kitu, kitu anacho. Sema ni wewe unamwangalia Dumbia kwa engo gani? Ni sisi Yanga bingwa tena John, asante. Unajua bwana, hivi ulishawahi kuja kugundua kwamba kuna mtu ukimwangalia kwa engo fulani utajikuta ni hiyo hiyo. Umemwangalia mtu unaona huyu mtu ni mbaya. Yaani kila ukimuona, kila anachokifanya utakuja kujikuta unaona katika ule upande wa makosa tu. Ukisema hebu leo nitulie nimwangalie Salome ana zuri gani? Unakuja kukuta tayari nimekosea, nimefanya tena jambo ambalo kwako wewe limekuwa baya. Kwa hiyo ile engo ambayo unamwangalia nayo mtu ndio vile vile vitakavyokuja. Super Ruby anasema Simba safi. Asante sana Super Ruby. Kwa hiyo ukiona we kila mtu unayemuona kwamba unaona ni mbaya, hana kitu, hana nini, badilisha mtazamo, badilisha namna ya kumuona. Wakati mwingine watu hata sio wabaya kivile kama sisi tunavyokuwa tunawahukumu. Hamna mtu perfect, kila mmoja na mazuri na mabaya yake. Kwa hiyo lile zuri moja libebe hilo hilo. Hilo hilo zuri moja, simama nalo. Na mazuri mengine utayaona. Mariki anasema Salome Abe, jamani, wale mlioniahidi jezi jamani. Allen anasema jamani, wana Simba wanasimba mvumilieni Dumbia kabisa jamani, kabisa. Alafu kuna watu ni walalamishi, lakini wao wakipewa hiyo nafasi wanaweza kufanya hata kile Dumbia anachokifanya mpaka walalamike. Omar anasema dada vipi, bora bora kutoka Kisauni. Okay, asante sana kutoka Kisauni. Anasema Feitoto haondoki Azam, yupo na wenzake Mwanza Makoko, mtapata tabu. Kamalizia kwa kucheka. Sasa Simba wenyewe wameamua kuwa king'ang'a na Azam wamekuwa wakisisitiza yule ni mchezaji wao na sio mchezaji tu, bado ana mkataba nao halali. Tugeukie katika uchambuzi wa mechi. Mshua anasema naomba turudiane nao Simba, bado sijaridhika nao, wakazoe kinyesi chao. SS anasema Salome pole sana, asante sana. Katika uchambuzi wa mechi nimeangalia taarifa za mchezo wa Yanga na Simba uliochezwa jana Agasti 12. Agasti 12 pale ni Amani Complex Zanzibar kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Yanga ilitoa taji kwa bao la Albert Kangwanda dakika 31 na hivyo kuitetea ngao ya jamii. John anasema Salome, tatizo usilolijua ndio tatizo lenyewe. Simba hawajui kwamba hawajui. Haya John, asante. Huyu anasema kwani Fei Aziz Ki timu yao haijaanza pre-season? Mnaulizwa huko eti. Rocco anasema kwani dada Aziz Ki timu ya anasema kwani dada Aziz Ki timu yake haijaanza pre-season? Aziz Ki yuko zake Yanga, karudi nyumbani. Angalieni na kauli za viongozi jamani, viongozi wa Simba. Mmemsikia nani? Magori alivyozungumza kuhusu mwalimu. Yaani sasa hata baadaye mtu ukitaka kurudi unawaza da, huyu ndo alisema vile, naona kabisa yani hanitaki. Kwa hiyo kauli nazo, kauli. Simba lieni na viongozi wenu, kauli. Maneno yanachoma. Yaani kuna wakati mwingine mtu anakuambia neno linakuumiza alafu alifutiki kwenye akili. Unasema ni bora angeninasa kofi, ningefeel maumivu kwa muda angeisha, lakini maneno yanaishi bwana. Kwa hiyo tukiangalia uchambuzi wa kina kwa mechi ya jana baina ya Yanga na Simba, ambapo Yanga waliwafunga Simba bao moja lililofungwa na Kangwanda. Na huyu jamani niliwahi kumzungumzia jamani, kama umekuwa ukitufuatilia, niliwahi kuzungumzia katika usajili ambao umefanywa na Yanga. Usajili mzuri ni pamoja na huyo jamaa, na leo nitamzungumzia tena ili niwakumbushe. Si unajua tuna tabia ya kusahau. Kwanza picha kubwa ya mchezo.
Huu haukuwa mchezo ambao timu moja ilitawala kwa asilimia kubwa kwa dakika 90. Kilichotofautisha zaidi ni Yanga kuwa na ufanisi mkubwa katika kipindi ambacho ilipata nafasi, halafu ikawa na uwezo wa kulinda faida yake. Kwa hiyo ukiuliza kwa nini Yanga ilishinda, jibu si kwamba Yanga ilimminya Simba kwa dakika zote 90, hapana. Yanga ilishinda kwa sababu iliweza kutumia nafasi muhimu, iliyopatikana. Yanga ilishinda kwa sababu ilikuwa na utulivu zaidi baada ya kupata bao. Nadhani walijifunza kwenye ule mchezo uliopita. Walipata bao la kwanza alafu ikawa kama vile tushamaliza. Lakini walijifunza kutokana na makosa ya mechi iliyopita. Kwa hiyo jana wakawa na utulivu baada ya kupata bao, na hichi ndicho kinachotakiwa. Hivi umewahi kukutana na yule mtu ambaye amehaso, yani ile kihalali kabisa, akatafuta alafu akajipata? Umewahi kukutana na huyo mtu? Wanakuaga humble sana. Watu wengi waliofanikiwa kwa nguvu zao wanakuaga very humble. Yani wanakuaga na vitu viwili vikubwa, smile and silence. Wanakuwa ni wakimya na wanakuwa wana smile. Wewe ongea bwabwaja, yeye yupo tu kwa sababu anajua aliyoyapitia, anajua haso ilivyo ngumu, anajua namna ya utafutaji kitu halali kilivyo kigumu. Kwa hiyo utulivu. Kwa hiyo ukipata, Mungu akikujalia, tulia, usijibebebebe. Kuna watu wamejibeba beba huko. Kiko wapi? Simba haikutumia vizuri vipindi ambavyo ilikuwa na nafasi ya kurudia mchezo. Hiyo ni sababu nyingine ambayo iliwafanya Yanga wakashindwa. Na Yanga iliweza kupunguza hatari na kulinda matokeo. Simba ilikosa ubora wa mwisho kwenye mashambulizi. Hili jambo Simba wasipolirekebisha kwa kweli sijui. Na mchezo wenyewe ulielezwa kuwa wa kusuasua kwa vipindi, huku hakuna upande ulioweza kuweka udhibiti endelevu wa mchezo. Kafoteka anasema tatizo msemaji wao mchezaji wao anawagombeza mashabiki, anawafanya nini mashabiki wao, ndio maana anakuwaga mazuzu. Haya bwana, asante kwa ujumbe wako. Haya, tukiangalia mazuri ya klabu ya Yanga yaliyofanyika jana ni kwamba walijua ni lini washambulie. Hili ndio jambo kubwa zaidi ambalo nililiona kwenye matokeo ya klabu ya Young Africans, na Yanga haikuhitaji kutengeneza nafasi 10 za wazi ili kupata bao. Ilipata nafasi muhimu na Kangwanda akaitumia dakika ya 31 na akabadilisha kabisa hali ya mchezo. Hii ni sifa muhimu sana kwa dabi, kwa sababu katika mechi kama Yanga na Simba unaweza kutawala dakika 30 bila kufunga, halafu ukafanya kosa moja ukafungwa. Yanga ilifanya kinyume chake. Walipata nafasi, wakawa na utulivu, wakatekeleza, wakachukua action, alafu bao likapatikana. Jambo la pili ni kwamba Kangwanda ameonesha kwa nini amesajiliwa. Nkila anasema naona tungekuwa na ushirikiano, mashabiki wote wana Simba tunawaziria kwenda uwanjani hadi viongozi wakae. Unajua ile ya kushirikiana watu wengi mkubaliane jambo moja inakuwaga ni ngumu. Mnakubaliana vizuri, ikifika dakika ya mwisho wanakutanguliza wewe mbele, afu wenzako wanabaki nyuma wanakuchora tu. Mzigo wote unakulalia wewe. Kwa hiyo bao la Kangwanda lilikuwa mwanzo mzuri sana wa safari yake kwa Yanga, na kabla ya kuja Yanga Kangwanda alikuwa na msimu mzuri sana Red Arrows, akifunga mabao 17 na kutoa asisti 9 katika mashindano ya Zambia kwa mujibu wa The Citizen. Hivyo bao la jana alipaswi kuonekana kama bahati tu, ni mchezaji mwenye historia Kangwanda sasa ni mchezaji mwenye historia kushambulia moja kwa moja, kutumia pasi, kupiga mashuti, kuingia kwenye maeneo hatari na kufanya maamuzi ya haraka. Na tayari alikuwa amethibitisha ubora wake Zambia kwa kutoa tuzo ya Player of the Season ya MTN Super League. Hapa kuna ujumbe mkubwa kwa Yanga kwamba Kangwanda anaweza kuwa silaha muhimu sana dhidi ya timu zinazojilinda chini. Na jambo jingine ni kwamba Yanga haikupaniki baada ya kufunga. Hawakupaniki au kupumbazwa na ule ushindi ambao waliupata, wakaona sasa sisi tumeshinda, hata mechi ikiisha haina shida. Hawakupumbazika na hilo jambo. Hili ni jambo ambalo mara nyingi timu zinakosea, na Yanga wenyewe walikosea katika ile mechi iliyopita waliocheza baada ya kupata bao la mapema. Unaona?
Kwa hiyo ukipata bao la mapema unaanza kulazimisha kushambulia ili kupata la pili. Hilo linaweza kukuacha wazi nyuma. Wewe unaona shapata bao la kwanza naweza nikapata la pili. Alafu ukisahau kulinda huku wenzako wanatumia nafasi. Kwa hiyo Yanga badala yake ilionekana kuelewa kwamba tumefunga, sasa Simba ndio yenye pressure ya kusawazisha. Wakaona wenzao sasa ndio wako na pressure, lakini wao wameshafunga, wafanyeje? Hii ilikuwa ni advantage kubwa kwao. Simba ililazimika kutafuta bao wakati Yanga ilikuwa na uhuru wa kuchagua wakati wa kushambulia na wakati wa kujilinda. Jambo jingine ni kwamba nidhamu ya kiulinzi ilikuwa muhimu. Ni jambo ambalo lilisababishia Yanga kuweza kushinda katika mechi ya jana. Yanga haikuruhusu bao baada ya kupata uongozi. Hii ni sehemu kubwa ya ushindi. Kwenye dabi ukiongoza bao 1-0, kila shambulizi la mpinzani linakuwa hatari zaidi kisaikolojia. Yaani unaona kabisa kila shambulizi likija unaona mbona kama anataka kutufunga, lakini Yanga iliweza kuishi na matokeo hayo mpaka mwisho. Na hii ndio sababu matokeo ya bao 1-0 yanapaswa kuangaliwa kama ushindi wa mbinu, si ushindi tu wa bao. Kwa sasa tukiangalia Simba wenyewe walikosea wapi? Simba wenyewe walikosea wapi? Nkila anasema haiwezekani viongozi ukikaribia msimu mpya wanaanza migogoro. Tumefungwa na viongozi wa Simba. Kuna mtu alisema wakati mwingine bwana, kukiwa na migogoro isiyoisha ujue kwenye ile migogoro kuna mtu mmoja, wawili au watatu ambao wanafaidika na ule mgogoro. Kwa hiyo sio kila ugomvi ni wa kuingilia. Kuna watu wengine wakigombana, kuna mmoja pale anapata faida, we unaumia, unafanya nini kumbe? Rocco anasema kwani dada, sorry, okay, nishapita na ujumbe wako. Beni anasema Yanga bingwa, asante. Shafiu anasema kwa mshambuliaji Doumbia, kocha bora amwanzishe Mangungu, watapata matokeo. Mangungu ni bora kuliko Doumbia. He, tumefika huko. Haya. Damian anasema Yanga hatari sana maana wanajituma mno. Wanasema ukipata nafasi ya kujituma basi jitume kama vile hutajituma tena. Kwa Simba walikosea wapi katika mechi ya jana? Hapa ndipo mchezo unakuwa interesting, wa kuvutia. Kwa maoni yangu tatizo kubwa la Simba halikuwa tu kwamba hawakufunga. Yaani sio kwamba hawakufunga. Anderson anasema hilo neno wanatuboa sana viongozi. Hakuna forward hapo. John anasema Salome, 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 hauna mpango wa timu kuogopa ili wasilete timu zao, yani unachambua sana. Nimeingia kwa Simba sasa ili jamani na wenyewe wajirekebishe. Hivi ulishawahi kukuta kuna wanakuambia hivi, ukiambiwa jambo moja na watu zaidi ya watatu, yani watu tofauti ambao hawajuani, labda leo uko Dodoma kuna mtu akakwambia fanya 1 2 3 au rekebisha hii. Kesho kutwa umeenda Morogoro ukakutana na mtu mwingine akakwambia kitu kile kile. Yaani hata kama mazingira ni hayo hayo, wataalamu wa maneno wanasema ukiambiwa jambo moja na watu watatu tofauti, jambo lile lile, basi tatizo lipo kwako kwenye lile jambo. Fanya ujirekebishe. Sasa usipojirekebisha hapo, yani ujue sasa hilo ndo litakuwa tatizo lako, na ukiona mambo yako hayaendi ujue shida iko kwako. Sio kwa wale watu wengine. Maanake unaweza ukakuta mtu ana tatizo afu anawalaumu wengine. Hajui kama ana hilo tatizo, lakini malaika sio mpaka ashuke na mabawa. Unapata malaika wa duniani, Mungu anawatumia binadamu hawa hawa. Malaika anakuja anakuambia Salome, rekebisha 1 2 3, au unapuuzia, au huyo atakuwa ananionea wivu. Anakuja mtu wa pili anakuambia jambo lile lile, wa tatu. Haya, umesema nisichambue sana John, ngoja tena mimi niwakumbushe wana Simba kwamba tatizo lilikuwa hawakufanya vya kutosha kugeuza vipindi vyao vizuri, kuwa nafasi za wazi za kufunga. Kwanza Simba ilipoteza nafasi, ilipoteza thamani ya kumiliki mpira. Kuwa na mpira si sawa na kutengeneza nafasi. Hilo ni jambo moja. Unaweza kuwa na possession kubwa, lakini pasi nyingi ziwe za pembeni, mpira urudi nyuma, viongozi washindwe kupenya kati, mshambuliaji asipate service, na mwisho wa siku goalkeeper wa upinzani asiwe na kazi kubwa. Anapata muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo mkianza mashambulizi anakuwa bado ana nguvu za kuweza kudaka mpira. Hapo ndipo timu inapokuwa na possession isiyo na madhara. Kwa mchezo wa jana Hii ndio sehemu ambayo Simba ilihitaji kuboresha zaidi. Kwanza, tatizo kubwa ni final third, na hili jambo jamani, mashabiki wengi wamekuwa wakililalamikia, nafasi ya kumalizia pale kwenye kumalizia. Ndio maana Simba wamekuwa king'ang'a kwa Fei, wanaona Fei ndo anaweza akawatatulia hili tatizo. Hapa ndipo Simba ilipopoteza mchezo, na kufikia eneo la mwisho ni jambo moja, kufanya uamuzi sahihi ndani ya eneo hilo ni jambo jingine. Simba ilihitaji pasi ya mwisho yenye ubora, ilihitaji movement zaidi bila mpira, ilihitaji wachezaji kuingia boksi, ilihitaji shots zenye ubora na ilihitaji kufanya maamuzi ya haraka. Badala yake mashambulizi yalipoteza nguvu kabla hayajawa nafasi hatari. Jambo jingine ambalo lilifanya Simba ishindwe kupata bao ni kwamba Simba ilitoa nafasi ya bao. Hapo ndipo tunapaswa kuitazama bao la Kangwanda kama kosa la mfumo mzima, si kumlaumu mchezaji mmoja tu. Katika bao kama hili unatakiwa kujiuliza, nani alipoteza possession? Nani hakufunga njia ya pasi? Nani hakumfuata Kangwanda kumzuia, kujaribu kuzuia asipige lile shuti mpira ukaenda kuingia golini? Kwa nini alikuwa na muda au nafasi ya kufanya finishing mpaka akapata huo ushindi? Haya ni maswali muhimu ya tactical analysis. Kwa sababu winga kupata nafasi katika dabi si bahati, mara nyingi inamaanisha kwamba pressure ya kwanza haikufanya kazi, midfield haikufanikiwa, defense line haikurekebisha nafasi na ataka akapata window ya kufunga. Simba kitu kingine ni kwamba Simba ilikosa reaction ya kutosha baada ya kufungwa. Ni kama walipaniki wakaona, mbona kama wametumaliza nguvu, na ukizingatia sasa nyuma huku tayari walikuwa na pressure. Hili ni la muhimu sana. Timu ilifungwa dakika ya 31, ina takribani saa moja ya mchezo kujibu, lakini si lazima uongeze washambuliaji tu. Unaweza kubadilisha pia tempo, positioning, movement au speed of circulation. Simba ilihitaji kuongeza kasi ya kuzungusha mpira na kuwalazimisha mabeki wa Yanga kufanya maamuzi magumu. Jambo jingine ni kwamba Simba ilifanya Yanga iwe comfortable. Ilifanya Yanga ikawa comfortable, ikaona Yanga wakaona sasa huu mpira ni wetu, nafasi ni yetu. Hii ndio sehemu ambayo kocha Steve Barker atahitaji kuifanyia kazi. Mfikishieni. Unapokuwa nyuma kwa bao 0, wenzako wamesha kufunga bao moja kwa dabi, hutaki mpinzani wako ajisikie, hutakiwi kumfanya mpinzani wako ajisikie comfortable. Unataka kila mpira unaomfikia beki wao uwe chini ya pressure. Yanga ilipata nafasi ya kucheza kwa mpango wake baada ya bao. Hiyo ni advantage kubwa kwa timu iliyofunga kwanza. Na mbinu za Manqoba, hapa ndipo Yanga ilipata faida. John anasema, Salome, nilikuambia hawa wasifie kwanza mpaka tuwashone tena, imetimia, bado vilio vya GSM kuharibu ligi. Aya, tuangalie mbinu za kocha Manqoba Mngqithi. Jamani. Hapa ndipo Yanga ilipata faida. Kwa Manqoba huu ni mwanzo mzuri sana wa competitive season kwa sababu ameshinda mchezo ambao haukuwa lazima ushinde kwa domination. Ameshinda kwa game management, ameshinda kwa hilo ni jambo tofauti na ni muhimu kwa kocha kwa sababu msimu utakuwa mrefu. Huwezi kushinda kila mchezo kwa kucheza vizuri sana. Kuna siku utashinda kwa tactical discipline, utashinda kwa individual brilliance, utashinda kwa set piece, counter attack, defense organization au mistake ya mpinzani. Mpinzani akafanya mistake ndogo tu alafu kwako ukashinda. Jana Yanga ilipata mchanganyiko wa mambo hayo. Ushindi huo pia ulikuwa muhimu kwa Manqoba kwa sababu ni ushindi wake wa kwanza wa ushindani dhidi ya Simba katika mechi hii ya ufunguzi wa msimu. The Citizen imeeleza kwamba kuwa ushindi huo ulimpa mwanzo mzuri wa msimu na kuifanya Yanga kutoa ngao ya jamii kwa mara ya tatu mfululizo. Kitu kinachovutia zaidi, Yanga imejua kushinda dabi. Ukiangalia trend ya hivi karibuni, Yanga sasa imepata ushindi katika tano, imepata ushindi 5 kati ya ushindi 6 za mwisho dhidi ya Simba Sports Club kwa mujibu wa The Citizen. Hii inaanza kuwa zaidi ya coincidence. Inaweza kuashiria kwamba Yanga imejenga confidence ya kisaikolojia kwenye dabi na Simba inapaswa kuivunja hiyo hali mapema, kwa sababu dabi ikiingia kwenye psychological advantage, timu moja inaweza kuanza mchezo tayari ikiwa na hofu ya kufanya kosa.
Kosa kubwa la kila timu. Yanga kosa lao kubwa ni baada ya kuongoza haikupata bao la pili. Hii ni hatari. Ukiwa na bao 1-0, kosa moja tu linaweza kukurudisha kwenye sare na ushindi ukapotea. Kwa mechi nyingine za msimu, Yanga ikipata nafasi kama ilivyopata jana inahitaji kujifunza kuinua mechi mapema. Kosa ambalo walilifanya klabu ya Simba ni kwamba kosa kubwa ni kwamba walishindwa kugeuza pressure au kumiliki kuwa nafasi zao za wazi na kupata bao. Simba ilipata muda wa kutosha baada ya kufungwa, lakini haikupata breakthrough. Hili ni eneo ambalo Baka anatakiwa kulifanyia kazi kwa haraka. Tukiangalia kwa mtazamo wangu, tukiangalia mfungaji aliyefunga bao la jana kwa Young Africans, Albert Kangwanda, si kwa sababu tu amefunga, ni kwa sababu bao lake limeamua mchezo, na muhimu zaidi ni debut ya Ngao ya Jamii akiwa mchezaji mpya wa Yanga. Huyo ni mchezaji ambaye Simba sasa itaanza kumweka kwenye scouting report. Wataanza kumuundia mbinu bwana. Kitu ambacho Baka anatakiwa kufanya kwa sasa, Simba isiangalie tu kwamba tumefungwa bao 1-0, iangalie kwa nini tuliruhusu bao, kwa nini hatukutengeneza nafasi za kutosha, kwa nini tulishindwa kuivuruga defense structure ya Yanga, na kwa nini attackers hawakupata service nzuri. Tunafanya nini tukifungwa kwanza? Mmeshafungwa, tunafanya nini? Haya ndio maswali ya msingi, kwa sababu msimu wa ligi ulianza karibu mara moja baada ya Ngao ya Jamii, hivyo hakuna muda mwingi wa Simba kukaa kwenye huzuni ya kipigo hicho. Kwa hiyo kile ambacho naweza kukitabiri kwa klabu ya Simba na Yanga kutokana na mechi ya jana, Yanga ushindi huu unaweza kuipa confidence, utulivu, kujiamini kwa wachezaji wapya na imani kwa Manqoba, na ni advantage pia kisaikolojia dhidi ya Simba. Lakini isiwe sababu ya kuridhika Yanga, isiwe sababu ya kuridhika, kwa sababu bado kuna maswali kuhusu uwezo wa Yanga kufunga mabao mengi dhidi ya timu zinazojilinda kwa chini. Kwa klabu ya Simba hamna haja ya kupanic. Kupoteza Ngao ya Jamii si sawa na kupoteza ligi, lakini ni warning kubwa kwamba kwa sababu wamepoteza dabi nyingine na pia wameshindwa kufunga, Baka sasa anahitaji kujenga mfumo ambao Simba inaweza kufanya mambo mawili, kufunga kwanza, au jambo la pili, Simba ikiwa imefungwa iwe na uwezo wa kurudi haraka. Kwa hiyo kwa kuhitimisha ni kwamba Yanga haiwezi kutawala kwa kila kitu. Yanga iliwinda movement, ikapata nafasi, ikafunga, alafu ikawa na nidhamu ya kulinda matokeo, hawakukubali nyavu zao kuguswa. Na Simba haishindwi kwa kuwa ilikuwa mbaya kila dakika, hapana, wamecheza vizuri pia wamejitahidi, ila Simba wameshindwa kutumia vipindi vilivyokuwa kwake na kushindwa kujibu kwa ubora baada ya kufungwa. Na hapo ndipo tunapopata tofauti ya bao 1-0 ilipo. Yanga, klabu ya Yanga tayari imeshaondoka. Klabu ya Yanga imeondoka Zanzibar na ngao, imeondoka na confidence, imeondoka na bragging right, na Simba imeondoka na kazi ya kufanyia kazi kabla ya msimu kuanza kushika kasi. Yanga pia sasa imetoa Ngao ya Jamii mara ya tatu mfululizo, huku Simba ikiwa bado inasubiri taji hilo tangu mwaka 2023. Kwa mtazamo wangu, somo kubwa la jana, dabi haishindwi kwa kuchezwa vizuri tu, inashindwa kwa kutokuwa makini katika dakika muhimu. Ukishindwa kuwa makini basi lolote linaweza kutokea. Hii ni katika kile kipengele cha uchambuzi wa mechi.